Lakini bado Pacome alikuwa na, yani Pacome mwenye malaria, Pacome alikuwa anaumwa, alikuwa na uwezo wa kwenda kufanya bora zaidi kuliko Kennedy Musonda ambaye alikuwa haumi chochote. You get my point? Kwa kocha, alafu mbaya zaidi akaenda nao dakika nyingi sana yule Musonda. Shaona timu imekataa, anashindwa kufanya mabadiliko, wale jamaa wamerudi nyuma, wanaambia Yanga wacheze, gusa achia njoo kwetu, gusa achia njoo kwetu. Yaani walafu wanajidondosha wanalala. Kwa Waarabu wanajua namna ya kucheza mechi zao. Na nikukumbushe tu, huyu jamaa MC Alger hajapoteza mchezo wote wa ugenini. Almost michezo karibia 9. Kuanzia ligi yake ya nyumbani pale pamoja na michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo wanajua namna gani wanacheza hizi mechi za away. Sasa Young Africans, MC Alger ameambia njoeni. Alikuwa anakuwezekana mtu wa kuunlock tu kupiga mashuti ya mbali Stephane Aziz Ki kama vile naye alikuwa amefungwa nini wanasema? Amefungwa miguuni nini?
Mawe.
Mawe. Mashuti hayaachii kabisa. Yule aliyofunga goli Clement Mzize, goli nzuri sana. Hatujaona akifanya majaribio. Prince Dube tukiona pia naye anazunguka uwanjani, mambo hayaendi sawa. Kwa kwangu mimi naweza nikasema Ramovic ile mechi ilimpalia, na mimi simlaumu sana. Nilishawahi kukuambia hapa bwana. Nilikwambia chochote ambacho kinatokea kwa Ramovic katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, mimi lawama zangu sitazitupa kwake.
Na ni mara ya kwanza yeye kama mwalimu kusimama kwenye michuano hii. Yaani tunaweza tukasema kwamba Yanga ndio imempa platform Ramovic kusimama kama kocha kwenye michuano ya klabu bingwa.
Yanga ndio wamempa platform na
Yanga wanamtengenezea CV Ramovic.
Yanga wamemchukua Ramovic ili wamtengenezee CV. Ila sio Ramovic kwenda kuwavusha kimataifa. Na nikwambie Yanga walimwahi Ramovic wakijua ataenda kurejesha spirit ya upambanaji kwa wachezaji, labda wachezaji watamuelewa na kocha mpya na nini, discipline uwanjani. Alifanikiwa kwenye ligi cha kwa haraka eh. Lakini kwenye michuano ya kimataifa brother, sio fighting spirit tu, mbinu zinazoamua pia hizo mechi. Sijui unaelewa vizuri.
Maarifa.
Yes?
Unakubali kwamba Yanga alizidiwa maarifa?
Wamezidiwa maarifa na MC Alger alishachukua ubingwa wa Champions League hao. Kwa hiyo ni wanajua namna gani ya kucheza hizi mechi zao. Kwanza mbaya zaidi wa mjini wamekuja kwa kuungaunga. Wengine wameshuka zao Zanzibar huko. Wamekuja hadi na mito yao. Wanatafuta kwenye hoteli zote za hapa mjini, jamaa hawaonekani. Alafu wakaenda kufanya mazoezi kwenye jua kali. Kwa hiyo walikuwa wanajua namna gani ambavyo wanatakiwa kucheza mechi zao. So to me, mimi nitaenda lawama zangu zitaenda tu kwa uongozi wa Yanga, kwa maana kwamba wameenda kumchukua kocha ambaye hana profile kubwa katika michuano ya kimataifa, hasa ligi ya mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho barani Afrika. Hajawahi kusimama kama kocha mkuu kwenye timu yoyote. Wamemchukua kocha kwenye timu yenye pressure ambayo inahitaji kuendelea ku maintain aidha robo finali au wasonge mbele kwenye nusu finali au hadi finali. Sasa wamemchukua kocha huyo wakiamini ataenda kuwavusha. Amejaribu kujipapatua papatua, lakini angalia mechi ya mwisho namna ambavyo mbinu zimeamua mechi kwa upande wa MC Alger. MC wanahitaji pointi 1 alafu wao wanataka pointi 3. Nakuja nikupe mifano midogo namna ambavyo Simba nayo jana si waliachiwa hivyo hivyo.
Ndio.
Constantino alikuwa anawaambia njoeni kwetu. Constantino alijaa wote nyuma, hawataki kabisa kuswitch.
Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza. Lakini angalia Fadlu Davids kipindi cha pili, tumezoea Simba kipindi cha pili waga ndo wanafeli sana. Akasema afanye mabadiliko mpaka aone kitokee kitu. Nafasi ni nyingi sana. Karibia nafasi 7 Simba ametengeneza, lakini zote zikiwa Jean Charles Ahoua yeye na kipa anapoteza karibia 2 hadi 3. Leonel Christian Ateba naye anapoteza magoli. Kibu Dennis naye, Elie Mpanzu alikuwa aondoke na mpira wake hiyo jana, yani kwa maana kupiga hati, lakini zote zikadunda. Kipindi cha pili kocha amerudi akasema wale wale wachezaji wake warejee, hajafanya mabadiliko yoyote. Ndio hiyo chance inatokea, Fabrice Luamba Ngoma akagoma, alafu nakuta mtaalamu Elie Mpanzu anamtulizia Kibu Dennis Norway, anaachia fataki kwa bora la mbali. Ndio kwa hizi mechi kubwa zinahitaji mchezaji mmoja tu kumaliza mchezo, kufungua mchezo na kumaliza mchezo. Na pale Yanga, nani ambaye alihitajika kumaliza ule mchezo? Alikuwepo wengi. Stephane Aziz alikuwepo, Clement Mzize alikuwepo, Dube alikuwepo. Lakini kwa Simba alihitajika Kibu mwenye ubora wake aimalize ile mechi, akapiga fataki ambalo hakuna mtu alizani lingeenda golini pale. Akafunga goli kali. Baadaye Leonel Christian Ateba anampindua mtu anafunga, wanamaliza shughuli. Vile ndivyo ambavyo makocha wanacheza kimbinu. Na makocha wanaamini kwa wachezaji wao, sio kila muda nitafanya sub, taangalia nimepata kile ambacho nakitafuta, mwisho wa siku amefanikiwa. Kwa hiyo kwangu Fadlu yeye amefanikiwa zaidi kuliko nani? Kuliko Kusega Movic.
Ingawa Fadlu pia hajawahi kusimama kama kocha mkuu kwenye timu kubwa kama Simba, lakini alikuwa akifyonza uzoefu kwa vilabu vikubwa kama Orlando Pirates, lakini pia Raja Casablanca.
Raja Casablanca.
Yes, kwa hiyo yeye imemfaidisha sana. Ni kama Mikel Arteta chini ya Pep Guardiola sasa hivi anafanya balaa zito akiwa pale Emirates Arsenal Martin Group. Kwa hiyo mimi nitaenda kwa Young Africans, viongozi wao kuwaambia waliamini nini kwa kocha Sead Ramovic kwamba atakuja kuwavusha, kuwatoa hapo waliko na kuwasogeza katika hatua inayofuata.
Lakini experience yake ya kufundisha katika ligi ya Afrika Kaskazini Morocco, Raja Casablanca, imempa uzoefu namna ya kucheza na timu kutoka ukanda huo.
Nani?
Bado
Fadlu, yes, yeah. Swali zuri. Fadlu Davids hiyo imembeba kwa sababu kwanza ni kocha msikivu. Unajua kocha ukimtazama tu ile body language yake, facial expression, na hata akiwa ana address kwenye interview zake, namna ambavyo anazungumza, unajua huyu ni kocha ambaye amepikwa akakubali kupikika. Unaelewa vizuri? Kwa sababu anaelezea, unamuelewa, sio kocha mwenye miemko, yaani anajua anachokizungumza ni nini. Fadlu Davids amefungwa akakubali kweli kweli. Katoka Orlando kaonyesha ubora mkubwa, anaenda huko Raja Casablanca chini ya kocha mkuu akafyonza ujuzi. Lakini pia namna ya kucheza mechi za Uarabuni, sababu Raja Casablanca unajua ni balaa, wanafanya mambo mazito sana pale, wanakutana na mechi ngumu ngumu sana, kwa wanajua namna gani ya kucheza na hizi timu kutoka mataifa ya Afrika Kaskazini. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Simba amepata kocha, na kama watatulia, wataacha kumgasigasy, huyu kocha atawafikisha pale ambapo wanahitaji kufika.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa nyuma wa michezo limeandika Ramovic ushindi kirahisi ligi kuu bara umetuponza CAF. Kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic amesema moja ya sababu zilizofanya timu yake ishindwe kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika ni udhaifu wa ligi ya Tanzania ambayo haina timu nyingi ngumu na zenye ubora na nguvu na kasi ambazo zilisababisha timu yake kuzoea hali hiyo. Kwani Simba mara nne aliendaje?
Yaani ndio maana nakwambia hoja zake,
Au Simba anacheza ligi ipi?
ndio maana nakwambia hoja zake ni cheap, nyepesi sana, ambazo hazina mashiko.
Anatafuta kichaka cha kujifichia.
Yaani wewe unakuja kusema ligi yetu sisi sio nzito, sio nzuri, wakati ligi yetu na nafasi ya 6 kwa ubora.
Anasema haina timu ngumu ambayo timu ngumu ambazo zige hapa anasema moja ya sababu zilizofanya timu yake ishindwe kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika ni udhaifu wa ligi ya Tanzania ambayo haina timu nyingi ngumu na zenye ubora, nguvu na kasi ambazo zikisababisha timu yake kuzoea hali hiyo.
Ana uhakika. Yeah.
Tanzania hivi sasa ligi ya Tanzania imekuwa Tanzania ndio
Kwanza akaombe kwanza Sead Ramovic, kabla hujaongea chochote.
aombe radhi.
Sead Ramovic kwanza inabidi aitishe press conference. Haijalishi Jangwani au hoteli yoyote achague, atuite waandishi wa habari. Akaombe radhi bodi ya ligi.
Hii ni kama kuikebei ligi ya Tanzania
Akaombe radhi bodi ya ligi pamoja na TFF kwa hiyo kauli aliyoizungumza kwamba ligi yetu dhaifu na haina timu ambazo zinampa ushindani ambazo zimepelekea yeye kumpoza katika michuano ya kimataifa.
dhaifu.
Yaani to me hoja yake ni hoja ambayo sio nzito, ni hoja ambayo hoja ambayo haina mashiko, haibebeki kwa sababu ligi yetu ni ya 6 kwa ubora barani Afrika.
Ukisema ligi haina ushindani maana yake ni dhaifu.
Yaani kwa maana umejumuisha ligi, kwa sababu ameshakutana na timu tano, mind you, kacheza dhidi ya Namungo, kacheza dhidi ya Prisons, of course kashinda goli nyingi, kacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji yule aliocheza na Simba uliona namna ambavyo alikaza. Simba anapata bao la mkwaju wa penalti, alafu yeye anasema eti timu mbovu, timu dhaifu dhaifu. Kacheza na Fountain Gate. Fountain Gate ambao alikuwa anagawa dozi, sijui unaelewa. Kacheza na Prisons, yule Prisons huyo tunafahamu alishawahi kuwavuruga sana Simba na Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi hoja yake ni dhaifu na haina mashiko. Yeye aseme akubali kwamba yeye sio level ya kufundisha timu za ligi kuu ambazo zina matarajio na malengo makubwa kama Young Africans. Wachezaji wa Yanga wengi level zao ziko mbali sana, lakini pia matarajio na matamanio ya wanayanga ni makubwa mno. Tunaelewa vizuri. Yaani namna ambavyo Young Africans wameweka mipango yao na mikakati yao, sio timu ndogo, ndio maana watu wana invest a lot of money. Mtu anambakisha Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa anahitajika na Pyramid, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs na matimu makubwa kwelikweli Saudi Arabia. Unaelewa? Watu wanambakisha kwa sababu wanahitaji kuachieve kufika hatua kubwa kama finali, robo finali wameshafika. So wanahitaji kufika mbali zaidi. Young Africans wanamuongezea mkataba Djigui Diarra hadi 2027. Ni matarajio makubwa wanayo, sijui unanielewa vizuri. Pacome Zouzoua yule pale. Wameongeza Chama brain, wameongeza ubongo wa mpira. Sio Chama, mwite brain.
Akili ya mpira wameongeza pale. Wameenda huko kuvunja mkataba wa Prince Mpumelelo Dube, pesa ni nyingi wameweka. Unaelewa? Ndio maana wakati Gamondi anasuasua Yanga wakamwacha, wakasema wanataka malengo yao yatimie. Gamondi asiwapeleke mdama, wakamleta yeye. Kwa hiyo ujue tu kwamba alikuja kwenye timu yenye pressure kubwa ya mashabiki, lakini pia ligi yenye pressure kwelikweli, kwa sababu ligi yetu leo inakimbiliwa na wageni. Unasema ligi yetu dhaifu, kwa sababu mimi bado niko naye. Wewe leo ligi yetu watu wanashindana kuja hapa, kina Miquissone wanataka warudi waende makina Ken Gold, sijui kina Bernard Morrison. Morrison ndo kahamisha kila kitu hadi kitanda hapa.
Kabisa. Na ukiangalia miaka kadhaa ndio
Yaani niache bana. Morrison yeye katoka kwa Ghana hadi kitanda kaleta. Yaani kahamisha kabati, masofa na kila kitu hapa mjini. Morrison anaomba hadi uraia wa nchi hii. Ukisema ligi yetu ni dhaifu, tumi ameikosea na yeye amezidiwa. Hajui namna ya kucheza mechi kubwa. Wale MC Alger Yanga waliingia kichwa kichwa. Wale MC Alger brother hawajapoteza mechi ya ugenini nakwambia. Kwanza msimu huu MC Alger amefungwa na nani? Rejea tu kwenye michuano hii ya kimataifa. Amefungwa na nani?
Al Hilal Omdurman nyumbani kwake alifungwa wakafukuza na kocha,
Ngapi? Walipofukuza kocha wakafanyaje?
wakaleta kocha mpya.
Baada ya hapo ni sare wanashinda, sare wanashinda wale pale. Kwa hiyo namna ya kucheza ni mbinu hizi mechi kubwa, yeye mbinu zake ni ndogo. Kauli ya kusema ligi yetu ni dhaifu tumii amekosea, akaombe radhi. Ila Young Africans wanapiga hatua 5 mbele 10 nyuma, kwa sababu kama walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika
Walipaswa kuwa na mwendelezo.
walipaswa kuwa na mwendelezo pale pale. Ikishindikana nusu fainali, basi ikishindikana robo ya ligi ya mabingwa is that big deal, kwa sababu tunaona mna ukuaji wenu. Sasa mtoto hawezi kukua kwa maana kuanzia hatua zote zile za ukuaji akafika hatua ya kutembea alafu akarudi kutambaa. Hiyo sio mtoto, hiyo ni shida ipo pahala, amedumaa.
Kadumaa
Kwa hiyo naamini Young Africans wanataka kudumaa, sababu Yanga wana pointi 24. Baba, badala watu wa focus na mechi kubwa, wanasema tukishinda tutamzidi Simba, tutaenda kushika nafasi ya 5, tutakuwa na pointi 39. Sasa Yanga wana pointi 24. Wanabaki na pointi zao ngapi? Yanga wana pointi 24. Hizo 24 inapomalizika hii michuano ya kimataifa utaenda kupiga hesabu Yanga atakuwa nafasi ya ngapi? Na kwa msimu ujao Yanga inabidi anyanyuke kwelikweli, aamke kwelikweli, aende akafikie hizo points ambazo amezidondosha. Simba kama endapo atashinda atafika hatua nusu finali, atafikisha pointi 43. Nakuja kwenye mahesabu hapo. Nakuja kwenye nini bwana?
mahesabu
Mbona unaangalia pembeni? Unaumia. Vumilia vitu vizito. Simba akifika hatua nusu finali atakuwa na pointi 43. Endapo Simba atafika finali atakuwa na pointi 48. Simba akichukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika atakuwa na pointi 53. Na wala wao hawasemi hilo kwamba wao wana uwezo huo wa kufika finali. Wao wanachotaka ni kuona matokeo yanakaa pale. Ndio maana Fadlu Davids hata mara baada ya mechi kuisha anakuambia anajenga timu. Yaani yeye anasema kwamba ameipata timu yake. Anasema anajenga timu.
anajenga timu
Mengine akitokea kwake anaona ni bonus. Kwa hiyo katikati ya kujenga timu wanashangaa wanaendelea kufikia malengo yao. Kwa hiyo kwa namna ambavyo timu zinacheza sasa hivi, Simba anaweza akapangiwa kati ya wale Stellenbosch wa pale Afrika Kusini, naelewa au ASEC Mimosas, naelewa. Kwa hiyo au Al Masry ya Misri.
au Al Masry ya Misri
Kwa hiyo ukiangalia timu ambazo Simba anaweza akapangiwa, sababu yeye anamaliza kama giant top kwenye kundi lake, ni timu ambazo Simba anaweza akaishi nazo vizuri kabisa, akaenda akampiga away au akatoka naye sare, akaja kwa Mkapa akamaliza, kwa sababu sasa hivi hawaangalii tena points. Unajua kwenye hii knockout stage hawaangalii hizo, wanaangalia sasa head to head na wanaangalia zaidi pia hizo aggregate. So hiyo tu kwangu mimi naweza nikasema Simba ana hiyo nafasi kubwa kweli kweli ya kufanya kitu kikubwa. Nusu finali awamu wanaweza wakaenda. Wakienda nusu finali nimekuambia na point 48. No, na 43.
ndio.
Afika finali ana 48, akichukua ubingwa na pointi zake 53. Lakini kwenye ubingwa sasa hapo ndio kimbembe, kwa sababu RS Berkane hajapoteza mchezo wowote. Na jana akashinda na pointi 16.
Na hapa kuna msikilizaji anasema, David Pasco anaunga mkono hoja yako, anasema ukirejea, anaanza kwa kuandika 2025 asubuhi FM Sky Kinyonge, anasema hoja ya kusema ligi ya Tanzania ni dhaifu ni hoja ya hovyo, akiandika hivyo akisema anapaswa kuomba radhi kwa sababu ukiangalia ukirudi miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni ngumu kupata wachezaji kutoka Kongo kwenye vilabu kama AS Vita kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania.
au kupata wachezaji wenye cream kutoka Zambia kuja kucheza Tanzania. Anasema wengi walikuwa wanakimbilia ligi ya Afrika Kusini, hawa wa Kongo walikuwa wanakwenda kwenye ligi za Uarabuni, Morocco, Algeria na vilabu vingine vikubwa, lakini leo hii ameeleza hapa, meseji yake ni ndefu. Anasema leo hii ukiangalia ligi ya Tanzania mchezaji kama Stephane Aziz Ki yuko Yanga, lakini ukiangalia Simba wamekwenda kumsajili Leonel Ateba kutoka Algeria.
Timu iliyofika fainali kuchukua kombe pale Usma. Amechukua MVP wa Cote d'Ivoire Jean Charles Ahoua, anaye Fabrice Luamba Ngoma aliyechukua ubingwa wa Afrika akiwa huko, akiwa wapi Raja, sio?
Ndio
Kwa hiyo unaona namna
anamalizia kwa kusema ligi yetu imekuwa na tunapaswa kujivunia ligi ya Tanzania.
nani huyo?
Hapa hajaandika jina lake, ujumbe ni mrefu kweli kweli.
Ungeandika ujumbe wako mimi ningekupa maua yako.
Labda arudie hapa tuandikie jina lake, tuambie ni nani na anasikiliza kutokea wapi.
Huyo ana data huyo. Yuko vizuri. Mimi napenda sana wasikilizaji wetu wenye data. Na Counter Attack sio tu michezo, ni kipindi cha kutoa elimu kwa wasiokuwa na elimu ya mpira. Yaani kipindi ambacho hii inaitwa Voice of the Voiceless. Sauti ya wasio na sauti. Yaani sisi tunawakilisha watu yale ambao wao wana dukuduku lao, sisi tunaleta hapa kwenye nongo za Counter Attack. Na mzee wa Facebook nipo.
Ndio hoja yake, anasema tunapaswa kujivunia ligi yetu ya Tanzania na sio kuibeza.
Kwa hiyo bwana yeye
Ligi imekuwa na ametolea mifano ya aina ya wachezaji ambao kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu kwenda kuwanyofoa kwenye vilabu vyao kuwaleta hapa Tanzania.
yes. Yes. Lakini nao tunaweza tukatimishiana misuli. Yaani National Ahli wanawaza kuja Tanzania kuvuta wachezaji hapa. Wamemchukua Luis Jose Miquissone kutoka Simba. RS Berkane wamekuja kumchukua Mwamba wa Lusaka Chama Clatous. Au RS Berkane wamechukua na Mwamba wa kuitwa Tuisila Kisinda, wakafika naye hadi finali wakachukua na ubingwa.
Pyramid ndio
Pyramid wamekuja kumvuta Fiston Kalala Mayele. Hao wote walikuwa hawaonekani kwenye timu zao huko. Huyo Fiston Mayele amecheza JS Kabylie pale Algeria. Nani alikuwa anamwangalia? Yeye. Lakini leo ameenda Young Africans akawa top scorer, kwa maana kinara wa michuano ya CAF Confederation, na akaenda kuchukua kiatu cha Confederation, kiatu cha CAF. Unaelewa vizuri? Anaenda Pyramid na anafunga magoli kule, most paid, analipwa. Chama Clatous nani alimuona akiwa anacheza kule Zambia? Ameonekana akiwa Simba. Luis Miquissone nani amemuona akiwa Ulisongo kule? Amekuja kuonekania wapi Simba? Ligi yetu imepanda sana. Na leo Simba ameenda kumvuta mchezaji pale Morocco, Ayub Lakredi. Kwa hiyo kuona kuna mchezaji anacheza kutoka huko nyuma, mchezaji anatoka Uarabuni anacheza. Kwa watu bana wamekuwa, ligi imekuwa, watu wana invest kweli kweli a lot of money, lakini pia hata vilabu vyenyewe pia vina ushindani mkubwa. Leo Singida Black Stars hakuna mtu anawagusa kabisa. Karibia robo tatu ya wachezaji wa kikosi cha kwanza cha ASEC Mimosas kipo kwenye ligi yetu. Na naweza nikasema karibia first 11 ya ASEC Mimosas iko kwenye ligi yetu. Nikuhesabie. Wale Singida Black Stars wamechukua wachezaji regular starter wa ASEC Mimosas chini ya kocha wao Julien Chevalier. Wamemchukua mwamba kuitwa Kofi Andy Cyril, fullback ya kulia, yuko pale Singida Black Stars. Wamemchukua chuma kuitwa Anton Trabita ambaye Simba pia alikuwa anamtaka, ni center back moja kitasa cha kati.
kitasa cha kati
Wamemchukua Arthur Bada, anacheza pale juu, unajua bara lake alikuwa anafanya nini dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, sijui unaelewa. Wakaenda wakamuongezea, wamemchukua Siji Popo kutokea ASEC, amecheza Arsenal kutokea Al Hilal ya Ibenge. Unaelewa vizuri. Haya, kuna wa ASEC Mimosas wangapi? Yule pale Stephane Aziz Ki alishakuwa MVP pia pale ligi ya Ivory Coast. Wamemchukua Pacome Zouzoua pia ni ASEC Mimosas. Yao kwa Atola ASEC Mimosas. Imagine wachezaji takriban 7 hadi 8 wanacheza na Simba wameshawahi kumchukua pia mchezaji pale ASEC Mimosas anaitwa nani? Kumbushe, sasa hivi amesafiri, hayupo yuko ligi sasa hivi. Nani anaitwa? Kutoka ASEC Mimosas.
Kramo
Aubin Kramo. Wachezaji 8 hadi 9 wanatokea huko. Kwa hiyo kwangu ligi yetu imepaa kweli kweli brother. Tunaleta wachezaji kutokea West Africa, South Africa, tunaleta wachezaji kutokea North Africa, yani tunaleta wachezaji kila eneo Afrika Kaskazini wanakuja. Kwa hiyo kwangu hoja yake ni dhaifu, anapaswa kurekebisha kauli zake pale akiwa anazungumza. Unaelewa vizuri. Apambane kwa sababu ndio kwanza raundi ya pili inakuja. Yes, amesema timu zetu dhaifu eh? Raundi ya pili inakuja ligi na
na Jumamosi anakwenda kwenye mchezo wa FA.
wale kopo wale waache. Anakuja kwenye ligi mzunguko hapo ndo kwanza. Si ndio mwezi wa pili mwanzoni kuna timu anarudia nazo.
Ndio
Yeye hajakutana na Moto wa Tabora, unajua.
Tabora.
Moto wa Tabora alikuwa ni Gamondi eh.
Sio yeye. Au Tabora ameleta watu kweli kweli. Kwa hiyo sasa yeye amesema wachezaji wanaenda kumvalia njuga, alafu tunaona sasa mpira unapokata, alafu tujue atarudi tena kuongea maneno. Yanga wakubali tu msimu huu ameshindwa na walifeli kwenye mechi zao mbili za kwanza. Wanapoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman nyumbani. Anaenda kupoteza dhidi ya MC Alger pale. Hesabu za Yanga zilianza kuharibikia pale.
Mechi ya tatu unatoa sare,
Mechi ya tatu atoa sare.
Mechi tatu alama moja.
Alafu unaenda kushinda ugenini, nguvu uliyoshinda ugenini kama Yanga wangecheza kama walivyocheza na Al Hilal Omdurman, wala pia asingefunga tena.
Sasa alikuwa mgeni.
Mbona alienda kupush kule kupambana kule? Huku unamjaza Musonda dakika ngapi bwana?
Bwana, gazeti la Mwanaspoti linaandika hizi ndo zetu. Simba yamaliza kibabe Kibu Atiba kama kawa yavikwepa vigogo robo fainali wakipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Constantine. Ramovic atuliza presha Yanga, gusa chia ilikomea hapa. Bwana, gazeti la Mwanaspoti likiandika hivyo. Tanzania Prison kunani Kala azidi kung'ara Saudi Arabia. Taarifa nyingine ambayo imeandikwa hapa ni United yapata pigo Chelsea Wolves leo usiku saa 5 pale Kidarajani Stamford Bridge. Ni kwa upande wa ligi kuu ya nchini Uingereza ikiendelea usiku wa leo, lakini gazeti la Mwanaspoti pia hapa likionyesha timu ambazo zimekwenda robo fainali kama ulivyozitaja hapa David Pasco, na timu ambazo Simba huenda akakutana nazo ni ASEC Mimosas, Al Masry ambazo hao wamemaliza nafasi ya pili
Tupelekee. Zitaje na wewe. Ya pili ya Stellenbosch wa pale Afrika Kusini.
ya pale Afrika Kusini. Kwa hizo ndizo timu ambazo anaweza akakutana nazo,
Mnyama na mnyama kwa uchache sana, naomba niongee kitu kwa mnyama dakika moja tu natosha. Mimi naweza nikasema kuna namna ambavyo naweza nikazungumza kitu ambacho kinawakaa watu. Kwenye maisha usimkatie mtu tamaa, na huwezi jua kesho yake na Mungu anampangia nini. Sisi binadamu tuna roho zetu. Yaani unakuta mtu anaweza akatoa akasema kitu akakiongea kwa manufaa yake binafsi. Watu walikuwa wanasema Kibu Denis kwa siku 365 hajafunga goli kwenye ligi. Lakini unajiuliza sasa Kibu yule ambaye afungi goli kwenye ligi na Kibu yule wa kimataifa yupi bora?
impact yake uwanjani.
Kibu Denis kafunga magoli matatu mpaka muda huu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Afrika Mashariki sasa hivi ndio anaongoza. Hakuna mtu ambaye amefunga zaidi ya magoli matatu. Kwa Kibu Denis amefunga magoli matatu mpaka muda huu, ambayo hakika anamfanya aendelee kung'ara kweli kweli, na ni magoli muhimu. Kafunga goli dhidi ya CS Sfaxien, zile mbili zote muhimu kweli kweli, dakika ya jioni mpaka Sfaxien anaanzisha vurugu. Alikuwa ni Kibu Denis mkandaji. Anafunga jana goli la kuwafungua wale jamaa Constantine ambao walikuwa wamefunga wameziba mianya kweli kweli. Kibu Denis huyo. Kwa kwangu mimi naweza nikasema mtu usimkatie tamaa. Mungu anampangia mema, wakati unampangia mabaya au unamnenea mabaya, Mungu anampangia mema. Kibu Denis leo amekuwa shujaa wa Simba. Na najua kwa nini kila kocha akija lazima amhitaji Kibu Denis kwenye kikosi chake. Kibu alikuwa anatakiwa na Amazon, unajua Afrika Kusini, Alisafiri hadi kusafiri. Yaani alishasafiri hadi kwenda ku set negotiation. Lakini ilitokea kocha akasema nileteni Kibu. Haiwezekani. Huo mpango wenu sio kwa sasa. Mmeniambia mmenipa project ya long term and short term plan. Sasa mnaniondolea mchezaji nguzo muhimu kama Kibu Denis. Kibu aliondoka akaenda Norway, watu wanalia kwako. Hivi Kibu anaendaje hajaaga? Sio kwamba walikuwa wanashindwa kumwachia, lakini walikuwa wanaangalia umuhimu wa Kibu Denis ndani ya Simba. Ndio hii yule pale kila kocha akija anamtumia Kibu, ndo ameset standard. Na mimi sishangae kwa nini pia wananchi walikuwa wanamhitaji Kibu Denis. Lakini Yusuf Kagoma, huyu Kagoma, unajua kuna muda tunauchukulia mpira poa sana Lusajo.
Mchezaji huyu ambaye watu waliweka pesa nyepesi nyepesi
Tunachukulia poa kabisa mpira wetu. Yaani watu waliweka milioni 30 tena kwa awamu tatu wamlipe Kagoma signing fee. Like serious? Leo naona kitu anachokifanya pale Yusuf Kagoma. Simba imekuwa kwenye mikono salama, eneo la kujilinda, lakini pia katika eneo la kushambulia. Yaani anafanya kazi yake very perfect. Hadi apigwe kadi ya njano ni ameamua sasa, ona timu yangu inavamiwa hapa, inaenda kufungwa. Anajua namna ya kunusa hatari. Mwamba kwenye matukio yote magumu unampata, kwenye matukio soft unampata, anapiga pasi zinafika, pasi ndefu zile long pass, sideway pass, pinpoint zote anafanya, alafu anarudi nyuma kuhakikisha ma defenders hawapati usumbufu bila Sheffield Malone wenye makosa. Kwa hiyo kwangu Yusuf Kagoma huyu ukimweka sasa hivi sokoni kwenye transfer market bila milioni 700 umng'oe.
Milioni 700.
Au mng'oi.
Na nikaona hapa kwenye ukurasa wako umeandika bilioni 1.
Yaani akifika hatua nusu finali bilioni 1 umng'oi.
Sasa umemshusha, umempandisha.
Sasa hivi sasa bado robo bilioni hiyo ni akifika hatua nusu finali.
Akienda nusu B.
B. Sasa wewe kuna kitu gani ambaye akifanya uwanjani?
Lakini David Pasco umesema hapa bilioni 1, umezungumza milioni 700. Nafikiri kuna kitu nataka kumaanisha kwamba kuna namna wachezaji wazao wanachukuliwa poa.
Kabisa. Yaani tuna underrate wachezaji wa kizawa kama vile watu wa kuchunga ng'ombe hivi.
Yaani Yusuf Kagoma angekuwa anatoka Cote d'Ivoire, anatoka Cameroon, anatoka Mali,
Kama vile watu wanafanya rate yake iliyopanda. Yaani sisi tunawafanya wachezaji wetu kama kupanda na kushuka kwa dola. Like serious, yaani kwamba leo dola ni 2800, kesho dola 2400. Haiwezekani. Mchezaji mkubwa anaonyesha vitu, kila kitu. Yule Yusuf Kagoma amecheza vizuri akiwa Geita Gold, amecheza vizuri akiwa kwenye vilabu vingi tofauti tofauti, EF pale. Cheza vizuri sana pale Singida Big Stars, alikuwa anaonyesha vitu, lakini thamani yake iko chini sana. Pesa ambayo anapewa, ambayo alikuwa anataka kusajiliwa, ase ni pesa ambayo kusema kweli haitoshi kabisa. Lakini angalia Yusuf huyo Kagoma, fananisha na wachezaji wako wa kigeni sasa hivi ambao most paid wanalipwa kweli kweli. Nani ambaye unaweza kufanisha na pesa ambayo anaipata? Mimi sishangai kwa nini Faisal Salum alisema anataka aongezewe maslahi, ndio maana akakimbia kwenda kutafuta pesa. Kwa hiyo lazima tuwawekee thamani kubwa wazawa. Kuna haja gani ya kukimbizana kwenda kutafuta wachezaji wa kigeni nje? Simba alikuwa na struggle katika eneo la defensive midfielder kwa muda mrefu. Tangu James Kotei amefanya vizuri akaondoka pale, akaja Gerson Vieira Fraga, akaja Tadeo Lwanga, baadaye wakaanza kuhangaika kuwapata. Kamara akamleta Sawadogo akaingia cha kike, Sawadogo akaja akashindwa, ndio anakuja kumpata wakamleta Babakar Sarr, Babakar Sarr yule naye akashindwa. Unaelewa? Wamemleta chuma hiki hapo Yusuf Kagoma. Kuna nani analalamika pale defensive midfielder? Kuna haja gani ya kwenda kutumia gharama kubwa kumtoa mchezaji wa kigeni nje, kumlipa pesa ndefu, signing fee, bonus, mishahara, work permit, kumlipia kila kitu, na hata maisha yao ni tofauti na wazawa. Wazawa wanakaa hoteli au wanapanga nyumba, lakini hawa wa kigeni wanalipiwa apartments mbaya, yani wanakaa kwenye ma apartments, magari yao ya kifahari na kila kitu. Lakini kumbe tuna talents hapa hapa nyumbani ambazo ukizi upgrade, ukizipa thamani zinakusaidia sana huko mbele, tena inakuwa mafanikio kwenye timu zetu za taifa. So to me, Yusuf Kagoma aisee hakudeserve hiyo pesa ambayo alikimbia. Alifanya uamuzi mzuri sana.
Bwana huyo ni David Pasco mzee wa Lumba Kiunguru. Wana michezo hii ni kaunti tatu tuko nayo hadi saa 6 kamili mchana. Kwanza kamata hii tunarudi.